Baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa nchini Tanzania, hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amezungumza na vyombo vya habari akitoa msimamo wa chama hicho juu ya shughuli za siasa nchini Tanzania. Akizungumza kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025, Mbowe amesema kusudio la chama hicho ni kuona kuna kuwa na mabadiliko ya msingi katika sheria zinazosimamia uchaguzi kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025, huku akieleza kuwa kama hakutokuwa na mabadiliko hayo, chama hicho kitachukua hatua. Ni hatua zipi ambazo zitachukuliwa bado haijajulikana. Dr. Ananilea Nkya ni mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba nchini Tanzania. Nimemuuliza hatua zinazopangwa kuchukuliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zitaleta tija kiasi gani kuelekea chaguzi zijazo nchini Tanzania.
Unajua mimi wanasiasa siwaamini kabisa. Umeelewa? Wanasiasa wote tu au walikuwa madarakani na wasiopo wanaotafuta kuingia madarakani. Kwa sababu toka uchaguzi ulikuwa mbaya toka mwaka 19. Mwaka 19 walienguliwa, wakaona ni jambo la kawaida. Yaani wagombea walienguliwa, wakaona ni jambo la kawaida. Wa vyama ambao walipitia, yaani Watanzania waliopitia vyama vya upinzani kwenda kutaka kupata nafasi kuomba kuchaguliwa kuwa viongozi, walizuiliwa wakaenguliwa. Sawa? Ule ulikuwa wakati wa Magufuli. Sasa ulikuwa wakati wa Magufuli, kama ni vyama vimesajiliwa kwa ajili ya kutetea maslahi ya wananchi, kwa nini wamuogope mtu badala ya kuogopa nchi na jamhuri? Kwa nini wasiogope katiba? Mbona wakuinuka ndivyo? Na sasa wameendelea hapa, wamekuja kuingia, wakaambiwa eti maridhiano. Wameingia maridhiano, hayana wala maandishi wala nini. Inapita mwaka, maanake kuanzia mwaka 14 tumesema tudai katiba mpya. Haya, sasa wao kudai katiba kwa sababu kitu ambacho kinaweza kuiondoa nchi hapa ni lazima kuwe na katiba mpya na kuwe na tume huru ya uchaguzi. Na tume huru ya uchaguzi sio jina, kwa sababu imetoka sheria ya tume huru ya uchaguzi, lakini tume huru ya uchaguzi haiji kwa jina. Jina ikiwa ni kama wine umeondoa kwenye chupa ile ukaweka chupa nyingine ukasema kuna kitu kipya, hakuna kitu kipya. Tume huru ya uchaguzi ni ile ambayo inapata fedha zake moja kwa moja toka hazina, kwa hiyo inajisimamia yenyewe, sio inasimamiwa na wizara yoyote ya serikali, kwa sababu wizara yoyote ya serikali ina wanasiasa ambao wako chama tawala. Hawezi kuwa pasho, hawezi kusimamia uchaguzi kwa sababu ana maslahi, na mtu ukishakuwa na maslahi kwenye kitu huwezi kuwa mwamuzi wa hicho. Hiyo ndio sheria ya asili inavyosema. Sasa sitashangaa hicho wanachokisema kisiwe sicho, kwa sababu hiyo kusema tu utashiriki uchaguzi, hiyo maneno matupu. Tunataka actions za watu ambao wanataka nini, na tuvione kwa matendo kwamba tunataka kuona kuna katiba mpya, tunataka kuona kuna kama basi katiba mpya ina muda ni mdogo, tuone basi hiyo tume huru ya uchaguzi. Hiyo ndio angesema hivyo, lakini ukiniambia tutashiriki bila sheria hiyo, I don't see wako serious, they are not serious.
Pengine wakati fulani wanasiasa wanakaribisha maridhiano ambayo yanakuwa yanaangalia ustawi mkubwa wa taifa, na ndio maana wanakubali kuingia katika michakato ya uchaguzi. Au ni kwamba inakuwa ni busara wakifanya hivyo?
Sioni ni busara, kwa sababu wao wanaenda maridhiano. Maridhiano tangu lini akawa ndio sheria? Maridhiano anakuwaje sheria? Kwa sababu utaridhiana, kwani nchi ni ya wanachama kuridhiana, wanasiasa kuridhiana? Kama uchaguzi unatakiwa tupate viongozi bora, ni lazima kuwe na tume huru ya uchaguzi. Tume huru ya uchaguzi, hata nani anaitwa marehemu Mkapa alisema kwamba tukitaka kuendesha siasa safi katika mfumo wa vyama vingi, ni lazima la kwanza tuhakikishe kwanza kuna tume huru ya uchaguzi. Na tume huru ya uchaguzi sio jina, ni tume huru ambayo nimesema kwamba iwe na fedha toka hazina, lakini iwe na wafanyakazi wake ambao imewaajiri wenyewe, wanafundishwa nidhamu ya uchaguzi, wanafundishwa maana ya uchaguzi. Uchaguzi maana yake ni nini, ndugu yangu? Ni kwamba ni mchakato wa kutengeneza viongozi bora ambao ndio rasilimali namba moja ya kuleta maendeleo ya taifa. Na viongozi bora wanapitia wapi? Hawapitii chama kimoja, wanapitia madirisha mbalimbali. Kuna vyama 19. Anaweza kutoka mwananchi ambaye yuko bora, anajiamini na wananchi wanampenda kabisa kwamba huyu anaweza kuwa kiongozi wetu. Sio lazima akapitia CCM, anaweza akapita Kafu, anaweza akapitia ACT Wazalendo, anaweza akapitia Chadema, anaweza kupitia NCCR Mageuzi, anaweza kupitia vyama vilivyopo vyote. Akapita kule kwamba mimi nataka kusimama, wananchi wangu wananijua, niko vizuri. Sasa kwa sababu hakupita Chama cha Mapinduzi, basi huyo hatachaguliwa kwa sababu kura zitakuwa zimepigwa zimeshapigwa in advance, zinaletwa na maboksi.
Sasa hawa wanasiasa wa upinzani wao wanaona ni sawasawa tu, hata kama kutakuwa na uchaguzi mbaya wao wataona ni sawasawa, ndio roli yao. Wao wangesema wanapigania kuona kwamba mpaka wakati wa uchaguzi kuwe na tume huru ya uchaguzi ambayo itaonyesha uchaguzi ulio huru na wa haki, sio kwamba hatashiriki uchaguzi. Wako kwenye, kwa nini wanapewaga marusuku ya kuwa wanachama ya kodi za wananchi ya nini hizo? Wanachogopa nini? Kwa nini tunaogopa watu baada ya kuogopa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake? Kwa nini wanachukua swala la uchaguzi kama ni swala la mchezo? Mabilioni ya pesa yanatumika. Mwaka huu tumepoteza bilioni 17. Watu wamechaguliwa kwa sanduku kwa kura zilizokwisha kupigwa. Ni aibu ya taifa, ni kurudisha taifa katika umaskini. Sisi tunaopita mpaka vijijini tunaona wanaume na wanawake wa taifa hili wanavyoteseka kuishi maisha ya tabu. Mara watoto chuo kikuu hawana hela ya mkopo, mara hospitali ukienda lazima uwe na hela, chakula hakuna nyumbani. Halafu mnasema ndio nchi inavyokwenda namna hiyo, naona ni kawaida. Badala ya kusimama kama wanasiasa kutetea nchi yao ili iweze kwenda mbele, kwa sababu kazi ya siasa ni kutoa viongozi bora.
Daktari, unaona tunakosea wapi ama unaona makosa yapo wapi?
Tunakosea, wanasiasa wanatuuza sana, wa vyama vyote wanauza nchi sana, yani wanaikosea Jamhuri ya Muungano, nidhamu na yani kabisa kabisa kabisa, wa vyama vyote, kwa sababu wanaoteseka ni wananchi. Wao kama wanaangalia tu madaraka na kwenda kupata pesa, lakini maisha ya Watanzania walio wengi, wao unatembea huko unaona watu wanavyoishi maisha ya tabu. Leo siku hizi watu wanakula mlo mmoja, unafikiri ni kawaida hiyo? Ni kwa nini? Lakini kodi za wananchi zinakusanywa, alafu kwa sababu nchi haina masheria mazuri, wao wakishapata pesa basi, lakini wanafunga. Mara vyombo vya habari haviko huru, haviwezi kuandika habari vizuri, mara mashirika yasiyo ya kiserikali hawawezi wakafanya kazi vizuri, kwa maana mara watu wanauawa. Nani mtu mtalii atakuja Tanzania wakati kuna watu wanauawa? Sio kama unaiona hiyo. Hiyo si kazi ya siasa hiyo, na ni kazi ya siasa ya vyama vyote. Kwani siasa ni siku ya uchaguzi tu? Kwa nini wasiseme kwamba mambo tutataka kuona tume huru ya uchaguzi na tuione mpaka mwezi fulani, sio sema mpaka siku ya uchaguzi? Sababu nasema wanasiasa wametuangusha sana sisi wananchi.
Hivi karibuni tuliona ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mabadiliko ya sheria kadhaa ambazo zinasimamia masuala ya uchaguzi nchini Tanzania yalifanyika, na baadhi ya wadau wakasema kwamba ni njia ya kuelekea kupata vyombo huru ambavyo vitasimamia uchaguzi. Hauoni kwamba hizo ni hatua ambazo pengine zinatokana na sauti za wanasiasa?
Nasema hivi, hakuna chochote, hizo sheria zimepita, ukizisoma hakuna tume ya huru ya uchaguzi. Kuna jina la tume huru ya uchaguzi. Huwezi kuwa na tume huru ya uchaguzi ambayo haijaainishwa kwenye sheria kwamba fedha zake zitapatikana hazina, alafu hiyo tume huru ya uchaguzi itarekruti watu wake wenyewe na watu wake watakuwa nchi nzima. Leo tunasimamia uchaguzi unasimamiwa na wanasiasa wa chama kilichoko madarakani, utapata uchaguzi huru na haki? Kwani wewe uchaguzi wa serikali ya mtaa ulipiga kura, si uliona mbwa alikuwa anatokea? Sisi mtaani kwetu tumeona kura zikiingizwa kwenye maboksi, watu wakichukua wamebeba zingine kwenye mifuko, wengine wa kwenye mapochi wanawake, mbona vimeonekana? Na wengine maboksi kabisa imeshapigwa ya kura kura kibao. Yaani hicho tunaona ni kitu cha kawaida, tunaanza kufikiria sasa uchaguzi ujao, wakati ili tusingepigania, kwani tusipiganie kwanza kufanyika uchaguzi, kwa sababu huko kwenye serikali za mtaa ndio kuliko watu matatizo yako mengi, ndio wabakaji wako huko huko. Wanaobaka ni watu gani? Ni vijana wetu ambao tayari wana msongo wa mawazo kwa sababu hamna ajira, hawawezi kuoa, na yeye ni binadamu, lazima awe na maisha ya utu. Unaona eh? Na hawa wanasiasa wetu wanawaza kitu gani? Wasituambie sisi.
Tunaondokaje sasa, ama nini ambacho kinatakiwa kifanyike kwa hivi sasa ili kuweza kuondoka katika zile?
Yaani kinachotakiwa sasa hivi yani kuelekea uchaguzi mkuu ambacho kinawezekana, cha kwanza ambacho kinawezekana, hiyo walioita tume huru ya uchaguzi waainishe, tuone kwamba ina uhuru huo uliosema kwamba hiyo tume inatengewa fedha toka hazina, na inawezekana. Hivyo vyama vya siasa vishinikize, Watanzania wote tushinikize, na hata chama kilichotawala kishinikize hivyo kama kinaipenda nchi. Lakini kama wao ni watu ambao nchi kwao waione ya maana, wanachoona cha maana ni maslahi yao, hiyo wasifanye hivyo, kwa sababu nchi yetu, nataka kusema jamani, nchi yetu inakwenda vibaya. Ni aibu yetu sisi kama Watanzania, tunakaa tunakiangalia nchi yetu ikienda vibaya, alafu tunaona ni kawaida. Sio kawaida. Nchi sio kawaida iende vibaya. Tufikiri ni wanasiasa wanatupeleka huko huko kubaya. Kwa nini mtu atokee hivi? Kura zinaibiwa, kura zinaibiwa. Si wizi huyo, watu si watakuwa leo hivi wawe jela. Kama mwizi wa kuku yuko jela, kwa nini mwizi wa kura anaiba uchaguzi yuko huru uraiani? Unaona? Kwa hiyo tume huru ya uchaguzi ndio iwe kipaumbele.
Na nikimaanisha tume huru ya uchaguzi ni ile ambayo ina fedha zake toka hazina, ni ile ambayo inaajiri watu wake, ni ile ambayo inaweka watu wake wenye nidhamu ya kusimamia uchaguzi. Sio wanasiasa ambao wanapanga kwenda kupiga kura kabla, kitu ambacho ni aibu ya taifa, aibu kubwa ya taifa letu. Kwani hicho hakiwezekani? Kinawezekana. Kwani tusipiganie kitu hicho kama tunaipenda taifa letu? Ni kwa nini tunarudisha nchi yetu kwenye chama kimoja kinyemela, wakati chama kimoja utaratibu ulikuwa mzuri? Tulikuwa tunapata viongozi wazuri kwa sababu utaratibu ule ulikuwa umewekwa vizuri. Kwa nini tunasema tuko chama kimoja, chama vingi, wakati hatuko vyama vingi wala hatuko chama kimoja? Tuko kwenye sehemu eti watu wanaiba uongozi. Tutaendelea kuona uongozi ikiibiwa mpaka lini? Tutaendelea kuona madhara ya uongozi kuibiwa mpaka lini? Kwa sababu madhara ya uongozi kuibiwa, tembea vijijini kwetu huku, au watu ambao hawezi kuwa role model ya aina yoyote. Hivyo unamchagua mtu ambaye kwa mfano kijijini unamwambia huyu ni mwenyekiti wa kijiji. Wewe mwenyewe kama kijijini mtu anatakiwa awe na nyumba bora, hata ya matope ajenge vizuri. Hana hiyo nyumba bora. Ni mfano kwamba anaishi maisha ya kuigwa. Hana. Unampa kiongozi kwa sababu yuko chama tawala. Kwa nini? Ndio tumefikisha nchi yetu hapo, alafu tuseme tuna Tanzania leo. Ni aibu yetu wote. Na tukikaa kimya hatuitendei mema Tanzania. Ni laana tunajipa wenyewe. Wenye sauti na anene, manake tutadaiwa mwisho wa siku.
Daktari, nashukuru sana kwa kuzungumza nasi siku ya hii leo.
Asante.
Siku ya hii leo.
Asante.